Ni ibada ya baharini. Hawa ni baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo nchini Tanzania ambao wamefanya ibada maalum ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuondosha kimbunga Jobo ambacho wiki chache zilizopita kupitia mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania iliarifiwa ya kwamba kingeikumba pwani ya Tanzania. Ibada hiyo iliongozwa na Mtumishi Trizah ni mwendelezo wa ibada mbalimbali nchini Tanzania ikiwemo iliyofanywa na waumini wa dini ya Kiislamu.
Kwa visomo ambavyo nasi tulivianza siku tatu mfululizo, na mara ya mwisho tukahitimisha tarehe 24 usiku wa manane kuamkia 25 ndani ya uwanja wa Taifa. Tukamwambia Mwenyezi Mungu, wataalamu watu wa science, wewe ndio umewapa elimu ya kujua kipi ni kipi, lakini hawana uwezo wa kutuma kimbunga wala upepo mkali wala mvua wala kuleta jua. Jobo imepeperuka, inasemekana imeenda huko Msumbiji.
Mimi kwa majina najulikana kama Prophetess Trizah, na tumekuwa tukifanya ibada hapa baharini kwa muda wa wiki 7. Hii ni wiki ya 7. Tulianzia tarehe 13 mwezi wa 3, ambapo juu tumekuja kumshukuru Mungu kwa kuondoa kibunga Tanzania. Kwa hiyo Mungu sifa na utukufu zimrudie yeye, juu yeye ndio mkuu wa majeshi, yeye ndio mkuu wa weather. Weather sio watu wasijui wapi wapi, ni Mungu ndio anazungumzia weather. Si unaona hata leo tumeanza hapa, mvua imekuja, nikaja tukaomba, mvua imekata. Mungu ametaka tumpe shukrani kwa hiki siku ya leo, na tukiondoka hapa mvua itaanza kunyesha tena. Mimi ningependa kuwaomba watu ambao ni watumishi ambao wanaongoza madhehebu, tusimame na umoja, tuombee Tanzania na nchi zingine zote. Sisi Mungu ndiye ametuita tuweze kusimama. Tuache kuwa watu wa kujipa kipaumbele cha kujaza matumbo yetu, lakini tuwaombee wananchi na nchi ili iweze kusimama. Tusiwe watu wa kuhukumiana tu. Unamhukumu mtumishi mwenzako badala ya wewe ya kuchukua nafasi yako uweze kuingia kwenye uombaji. Kwa hiyo mimi nawaomba wote Watanzania watumishi, tuunganike, tuombe mpaka Tanzania ijulikane dunia mzima na dunia iweze kusimama. Manake upanga umenyoshwa. Na sasa kama upanga umenyoshwa kutoka mbinguni, sisi tulioitwa ndio tutaweza kusimama, tuombe toba na samaha na Mungu ataweza kutusikiliza.
Mimi kwa majina naitwa Apostle Dickson. Katika masuala ya kiroho napenda kuzungumza matokeo kama haya yalikuwepo hata kwenye Biblia, kulikuwepo na gharika. Lakini hiyo gharika iliyotokea ni wale watakayemtii Mungu. Yeyote atakayemtii Mungu na kusikiliza habari kwa Nuhu aingie kwenye safina, hakika ataokolewa. Na sisi leo kulikuwa na taarifa kwenye mitandao, kwenye mambo yote ya mamedia ya kwamba kutakuwepo na kimbunga. Na kweli katika wataalamu walifanya utafiti ya kwamba kutakuwepo na kimbunga. Watanzania, ili janga na ili tatizo sio ndogo, ni kubwa sana. Can you imagine? Ili kimbunga ingetokea kama walivyotangaza, wewe na mimi tungekuwa wapi? Hata nyewe waandishi wa habari msingefanya kazi, hata wanasiasa wenyewe ingekuwa ni vigumu. Kwa Watanzania kwa ujumla ingekuwa ni vigumu, sio kwa mashehe, sio kwa mapadri, sio kwa wachungaji, sote tungeangamia.